Mwanamke mmoja amefariki dunia akiwa anafanya mapenzi na mwanaume anadaiwa kuwa ni mpenzi wake. Umauti umemkuta baada ya kuingia kwenye kichaka kwa ajili ya kushiriki tendo hilo huku wakiwa wamelewa. Habari zaidi zinaeleza kutokea huko nchini Kenya. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 37 anakabiliwa na mashtaka ya mauaji baada ya mpenzi wake aliyefahamika kwa jina moja la Malka mwenye umri wa miaka 48 kufariki dunia wakati wakifanya mapenzi kichakani eneo la Mbita katika kaunti ya Homa Bay nchini Kenya. Tukio hilo limetokea jioni ya Jumapili ya Machi 19 mwaka huu baada ya wapenzi hao waliokuwa wanarejea nyumbani kuamua kuingia kwenye kichaka eneo la Goti Ratengi kwa ajili ya kufanya kitendo hicho walipokuwa wametoka kunywa pombe, tovuti ya Tuko imeripoti. Chifu wa eneo hilo amesema kuwa wawili hao awali walikuwa wameonywa wasishiriki tendo wakiwa wamelewa, lakini hawakutii. Mshtakiwa anashikiliwa na jeshi la polisi nchini humo baada ya kukiri chanzo cha kifo hicho. Inasemekana mwanaume huyo amerithi Milka baada ya kifo cha mumewe kama ilivyo tamaduni wa wakazi wa eneo hilo, ambapo mwanamke anaruhusiwa kurithiwa pale mumewe anapofariki dunia. Ikinukuliwa kauli ya Chifu Bernard Ouma, anasema baada ya kifo cha Milka alijaribu kuuzika mwili wake na ndipo tukamkamata mshtakiwa, alisema chifu huyo. Lakini chifu huyo ameendelea kuongeza na kusema kuwa kuna wakati niliwaita na kuwaonya kuhusu kufanya mapenzi sehemu zisizo na staa, hasa baada ya kunywa pombe. Waliendelea na ninafikiri hilo linaweza kuwa chanzo cha maafa hayo, alimalizia chifu huyo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Tukiripoti habari hiyo kutokea nchini Kenya, mimi ni Billy Daima wa Mandai TV.